Elimu yote ya Tanga umeweka kichwani mwako.
Na ndio maana sitaki niwe na mtu mwingine ambaye nashare naye kwa sababu hakuna ambacho nakikosa kwao.
You're so beautiful.
Na kama kipo unaniambia. Babe.
Yes, my love.
Umeenjoy?
Yeah. Tena umenipeleka kwenye ulimwengu mwingine kabisa. Mechi zako ni zaidi hata ya El Clasico.
Unanipa bia. Natamani nimjue mume mkwe wangu. Yaani amenizalia kiboko yangu.
Oho, Aisha Mikuno, Aisha Mikuno, oho.
Shoga yangu, nina nataka nikupe, ila naomba ushauri.
Niambie.
Mzee Kizingo anataka kunioa.
Mzee Kizingo babake Sudi huyu huyu?
Huyo huyo shoga yangu. Namsema akinioa atanifungulia hoteli kubwa niwe na chakula.
Shoga yangu, umechotwa ukachoteka. Na yule hana haya, umalaya kaufanya dili hapa mtaani. Mimi mwenyewe nakwambia kaishawahi kunitongoza na kuniambia maneno ya ufedhuli kama hayo hayo ya ulaghai.
We. Kumbe yule mzee mshenzi.
Ndio hivyo shoga yangu, achana naye. Yule atakupotezea muda tu, usije ukajichanganya. Kutwa kucha kutongoza vitoto.
Kwa kweli shoga yangu umenifumbua macho. Nashukuru sana kwa ushauri wako shoga yangu. Shoga yangu kwa heri, acha niende nyumbani kafanye mambo yangu.
Sawa, ndio hivyo. Hakuna mume pale. Yaani wewe uolewe, mimi nichomeke na jua? Au sio kweli. Alafu Mzee Kizingo atanitambua.
Oh, Aisha Mikuno, Aisha Mikuno.
Sudi. Vipi, umeleta nilichokuagiza?
Ah, Mzee Kizingo. Toto wa 2000 ala mjiwe. Wewe huyo. Hey. Ah. Unajua nacheka kama mazuri, lakini mzee wangu kuna nyakati inabidi ubadilike. Ushapitwa na wakati na hayo mambo. Unajua utakuja kufa kwenye vifua vya watoto wa 2000 we mzee. Achana na hayo mambo. Umri wako ushapitwa na wakati mzee wangu.
Hey. Acha ujinga bwana. Ina maana wewe huijui kazi yake au? Alafu wewe ndio msiri wangu. Mimi nimezaa jembe. Naomba ile gombi langu.
Ah. Unajua mimi nimekupa basi tu. Lakini mzee wangu kuna vitu vingine na kushauri achana navyo. Unajua watoto hawa, watoto wa 2000 wana kasi tofauti na wewe. Watakuja wakuue, utakuja kufia kwenye vifua vya watu mzee wangu.
Ng'ombe azeeki maini. Uzee mwisho msanga. Hapa mjini kila kitu shosho. Sawa mwanangu?
Mzee achana nayo. Yaani mambo ya midebeleko. Mzee, yaani mambo ya hivi. Na kiuno hicho mzee wangu. Hayo mambo ulikuwa unafanya na mama huko nyuma huko. Ndio ilikuwa raha. So watoto ambao wako hivi saa 6 si saa watakuua wewe. Wewe mzee utakufa wewe. Hey.
Ng'ombe zeeki maini bwana. Sawa. Uzee mwisho chalinze bwana. Hapa mjini kila kitu shosho tu. Sawa. Na huu sasa ndio wakati wangu wa kuwacharaza hao dogo dogo.
Ah.
Shauri yako. Lakini mimi huu ndio wakati wangu wa kufaidi.
Sasa hapa tukatafute gesi nzuri, maana nimekuelewa mtoto, siku nyingi sana nilikuwa nakutafuta.
Okay. Basi sawa. Niandalie simu yangu.
Hapa pesa zina shida,
Kwa mchele maokoto tu.
hapa ni kisima cha pesa eh? Hazikauki hapa.
Okay.
Eh? Wala haziendi likizo hapa pesa. Na mimi pesa ninazo, matumizi yake ni nyinyi watoto warembo eh.
Tena ukanipindue pindue utakavyo. Mimi ni wako sasa.
Mimi ugali umeiva ninakula hapa. Atakuja kucheka. Na usiingie tu jikoni. Ah, kwanza sijamwekea ugali. Kacheza napochezaga. Vipi ndugu yangu? Mbona hai hai? Una ukwema huko?
Yaani hakuna ukwema, hakuna ukwema kabisa shoga yangu. Kuna mtu ananichukulia danga langu.
Huyo mtu gani mwenye ujasiri akakubebea danga lako? Kwanza danga gani? Maana shoga yangu uko vizuri. Kwa mwali kunaliwa, kwa kungu kunaliwa. Yupi?
We nawe, sile zee langu lilonipangia.
Mama, jamani. Alopata ujasiri, yani huo ujasiri kaupata vipi? Kaupata wapi mpaka nakuingilia shoga yangu? Nani huyo alopata ujasiri mpaka nakuingilia wewe katika anga zako? Anataka kupokonya tonge wakati unataka kuipeleka mdomoni. Nani? Shoga yangu, bila kuchelewa. Tondoke. Tondoke mwali wangu.
Sasa huu, yani mama, hebu tuende kwako uache kwanza.
Nilisa.
Basi nitakupindua pindua kama samaki changu anavyopinduliwa kwenye kadai.
Ah, toto.
Wewe. Wewe. Jalana wewe. Wewe. Wewe unachukua mabwana zetu, si ndio? Wewe
ndo mara kuchukua mabwana zetu. Kwani kina nani?
Nionyeshe show. Shika shika shika. Ajue sisi ni kina nani.
Eti tulia kwanza. Wewe tena usinichekee chekee. Yaani unabeba wanaume za watu, alafu unajifanya hodari kucheka.
Najua
Uliza sijui tumtikise tikise huyu.
Wewe. Wewe.
Mshenzi wewe.
Kakoma shoga yangu.
Sasa sikiliza nikwambie. Hii ni mwanzo. Sijui unanielewa? Na kichwa chake kama dafu. Ukitoka hapa kamwambie wewe bwana wako tumekukomesha, na iwe mwanzo na mwisho. Utambe huko huko, sio pande hizi. Sijui unanielewa?
Nisikilize mwali wangu. Sio bwana wake tu, amwambie hata huyo alomtuma kuja kuchukua wanaume huku mtaani kwetu. Upo? Sisi hatuchukulii mabwana. Unavyokuja ndivyo tunavyokupokea.
Yani tuko mbwambwa.
Unachokitaka sisi tunataka. Upo nyonyo? Shika dada, utaenda kuvaa. Shika, sina riziki ya wigi.
Mwangalie mshenzi.
Mpenzi.
Oh, Aisha Mikuno.
Bafu.
Wewe.
Aisha Mikuno, oh, Aisha Mikuno. Aisha Mikuno.
Vipi, kulikoni? Mbona hivyo? Haya, kwema we.
Koma we. Mzee wako nani hapa? Mwambie dada yako aache kufuatilia mambo yangu, hayamuhusu.
Sasa koma nimwambie dada yangu ache kufuatilia mambo yasiyomuhusu. Sasa mzee Kizingo, hayo ni mambo gani ambaye dada yangu akome aache kufuatilia? Mbona mimi sielewi? Hebu niambie sasa ni mambo gani ambayo mimi nataka niyajue hayo.
Wewe unataka kujua nini? Mwambie akome kufuatilia mambo yangu, yeye hayamuhusu. Shenzi mkubwa wewe.
Pumbavu.
Sasa imekuwa ugomvi. Sasa kwani imekuwa ni shida? Nimeuliza tu mimi kiustaarabu. Sikuniambia tu sasa masuala ya kukoma na kukoma. Sasa ili iweje jamani? Sasa kama ndo mna mambo yenu basi mnamalizana tu huko jamani, watu wengine jamani, uzee wengine unaendaga ovyo huu. Mnataka kutuona na majipu ya mdomo. Muda mwingine tutashinda hata kuwauliza, basi hata ukikuta mtu na matatizo yake tuwaachie tu. Wazee wenyewe tayari nyinyi mmeshajiishia nyinyi. Haya, kaaga na miasira yako. Na huyu mikuno huyu, huyu Aisha huyu jamani, mtoto hii ana laana gani huyu? Kibiliptini mkubwa kinyagalagata hiki. Si mzee wa watu kashamfanyaga nini? Ah.
Aisha mikuno, Aisha unachanganya. Aisha mikuno, oh, Aisha mikuno, Aisha, Aisha, Aisha mikuno, oh, Aisha mikuno, kujaza na mabwana. Aisha mikuno, oh, Aisha mikuno, Aisha, Aisha, Aisha mikuno.
Haya, we Aisha, ulikuwa wapi?
Nilikuwepo huko kwenye mizunguko yangu ya kila siku.
Mizunguko gani ya maana uliokuwa nayo wewe Aisha? Hivi umejiona jinsi ulivyo? Kwa mfano ndo anatokea yule jamaa yako mwenye mihela yule, akikuona jinsi ulivyo hivyo, kweli ndoa itakuwepo hapa? Yaani ni jinsi gani jamani unaonikosesha mimi kile kigali.
Hey, nachoka mie. Kaka kurupuka. Bro, shtuka. Kurupuka katika ndoto nzito ya mchana. Nimeshakwambia kabisa. Mahali yangu mimi wewe haikuhusu. Katika mahali yangu ulieta minya nakula mwenyewe. Sijui unanielewa?
Thubutu tena, chunga adabu yako mshenzwe. Kwa taarifa yako haulambi mia mbovu, sawa? Na halafu nimekumbuka. Haya, umemfanya nini mzee Kizingo?
Nachoka tu mimi. Tena mwambie huyu mwanaharamu asiotosheka na mwanamke mmoja. Afe kipa, afe beki. Ndo kwanza trailer. Picha kamili linakuja. Sijui unanielewa.
Aisha wewe. Wewe Aisha wewe.
Tena sikiza nawe kaprichi Zuena.
Hey!
Umutu Zuena.
Mipasuo kama yote. Ah, niambie shoga yangu.
Imeisha mwali wangu. Udugu. Na shida. Mwali wako.
Kwanza hiki mpata wake umeazima ni shoga yangu. Pambe.
Udugu wewe. Kusema na hiki kidude shoga yangu. Nimepewa zawadi katika pati yangu.
Pati yako ile kwenye pati yako.
Kwenye birthday yangu.
Pambe.
Pambe.
Sana.
Sasa shoga yangu tuachane na hayo.
Haya, niambie.
Mimi nina shida dada, unisaidie mwenzio, nitazalilika mimi hapa mtaani Zuena.
Shida gani udugu?
Udugu nina shida 50,000 mimi, ukinisaidia dada mambo lelele.
Ai, 50,000 nikupe wewe. Hey, nilijua tu hiyo udugu. Niambie shoga yangu, si nini nini. Nilijua tu kutakuwa kuna jambo. Taarifa zako tunazo. Sawa? Wewe nikupe langu, langu naitaka sitaki. We mwewe.
Zuena, tumeanza vizuri tu dada, ukanipokea vizuri tu. Sasa mbona unaharibu mada?
Yaani hapo kwenye hela nilipovuruga mambo, ndio nilipojaribia wewe. CV yako mtaa mzima wanaijua kuwa wewe hata hizo nywele zenyewe viblichi kwa mbali, yani umepauka, nywele zimepauka, lakini unakopa. Ukienda pale ukichukua madeni yako urudishi. Alafu mimi nitoe hela yangu nikupe wewe mweu. Si nende kwa vituo watoto yatima nikawagei wewe hela wanywe hata soda wanywe soda si wanywe juisi wanywe nini. Jishikilie wewe mtoto.
Zuena, Jinsi ninavyokuheshimu Zuena, leo hii unafikia kunivua mimi nguo udugu wako? Zuena, una utani na mimi Zuena?
Utani ukilo.
Hivi unanichukuliaje au unanionaje labda kwa mfano?
Yaani nakuona kama mbwa kwako ambaye anabweka kabisa sababu yote ya msingi.
Kwani ungejibu kwamba Zuena mimi sina, ingekuwaje mpaka unasema oh, sijui saluni unaenda kufanya mambo bure, sijui. Zuena, una utani na mimi? Zuena, naona kabisa unanipandisha madudu. Zuena, nakwambia vipi? Hiyo bleach ilikuwa na maana gani kuweka hapo kichwani? Kama wewe huna hela. Zuena, wewe huna hela. Nilikuwa ninakujaribu tu. Upo? Sina shida 50,000, sina shida ya shilingi ngapi?
Wewe.
Yaani sina shida yoyote.
Ha.
Sijui unanielewa?
Ha.
Nilikuwa nakupima tu imani yako.
Ha.
Ovyo, mimi nikajua mtu wa maana. Sasa kumbe hizo vitu zinaashiria nini?
Ama koli nyanya lini kundule. Angalia ulivyovaa hivi. Wewe ni upaukaji wako tu unaonyesha wewe ni pumba tu una chochote. Angalia watoto tumegrow, watoto fulani hivi mtu anakwenda kama anaona kama 2000. Eh?
Mtoto laini 50,000 kwenye azima unashindwa.
Oh, Aisha Mikuno, Aisha Mikuno, oh, Aisha Mikuno, Aisha Mikuno. Ungetulia, ungeolewa, tukisema mengi utasema tunakuonea. Kitu gani na Mungu wewe hujapewa, ungefanya kidogo tu.